Mkuyuni kwenye kikundi cha Tukaleghoya. Hiki ndio kikundi cha Tukaleghoya, kwa tafsiri yake ni kwamba tukae vizuri. Waliokushawahi kufika wapo, ambao hawajawahi kufika kanasema karibuni sana. Kwa hiyo jitihada tulifanya ambayo mmekuja kuikagua au kuja kuiangalia au kuja kusoma ndio kama hivi mnavyoona. Karibuni sana.
Alika mkutano wa kijiji wananchi wote, na tunaelezea kitakachofanyika na huo mradi, alafu wananchi wanauliza maswali. Baada ya kuridhika na tunachokielezea, tunawaambia wananchi wenyewe wachague watu 35 watakaopokea huo mradi, alafu watakuwa mabalozi wa maendeleo. Watakachojifunza watafundisha wengine. Kwa hivyo wananchi wenyewe wanachaguana kwenye mkutano wa kijiji. Hatuachi ya kwamba tunataka tukirudi ndio tukute listi ya wanakijiji kikundi. Hapana, tunataka wachaguane hapo hapo. Na
Natokea kikundi cha Mnyanza kinaita Twikindemu. Mimi ndio mkulima mwezeshaji, nawezesha kikundi hiki hapa, na yupo mwenzangu anaitwa Boniface Isidori. Nasema kwa wageni karibuni sana, sisi ndio wakulima wawezeshaji. Nasema shirika limetuwezesha na sisi tumekuja kutoa teknolojia kwa wakulima wenzetu wa kijiji cha Mkuyuni. Nasema karibuni sana.
elezea mchakato kwa kifupi,
Mchakato kwa kifupi, zipo teknolojia mbalimbali tumezileta kama unavyoona migomba.
kuanzia uundwaji wa kikundi.
Kuanzia uundwaji wa kikundi, maana shirika limekuja kwenye kijiji, limekuja kujitambulisha na wanakijiji wamekubali, wamepokea mwitikio, tumekuja kuunda kikundi na ndio hapa wamepokea teknolojia na ndio kama hivyo mnavyoona.
Kundi tulianza na kikundi kwa zaidi ya 30, lakini katika utekelezaji tumetekeleza tofauti. Kuna wengine waliojiunga wakategemea kwamba hapa kuna chochote. Sasa bahati mbaya tukaanza na kazi ya chimba mashimo ya migomba. Hapo ndio tukachambuliwa, tukajichambua sisi wenyewe mpaka tukabakia wana kikundi 26. Ndio tukafanya hiyo kazi. Kutoka hapo, baada ya kuona kwamba shughuli hii inakwenda kama unavyoiona, kuna baadhi ya wananchi wengine wa Mkuyuni hapa hapa wakasema kama mtafaulu kazi hii basi mimi nitawalipeni milioni. Ikabidi wana kikundi ambao tupo tukasema kama ndio hivyo tutamuonyesha huyu. Ndio kama hivi mnavyoona. Hiyo ndio hali halisi ya kikundi jinsi tulivyokianzisha.
Walikuja nayo wakati wameitisha mkutano wa kijiji kutambulisha mradi na vitu ambavyo wametaka kwenda kutufundisha au teknolojia ambazo wataka kuja kutuletea. Basi sisi mwanzo tulivutiwa sana na ile picha yao na teknolojia ambazo wataka kutufundisha. Walisema nguruwe, kuku, wana mbuzi na teknolojia za huku shambani ambazo wanaleta. Sasa basi sisi kutokana na kuvutiwa kule tulikuwa wengi, wengi walikuwa takriban wanachama 34 mara ya kwanza. Sasa kama alivyoelezea mzee awali, wakati tunaanza hii kazi ilikuwa nzito. Pale ndipo tulipopata wanachama ambao wana msimamo na ambao hawana msimamo. Kwa hiyo tukaanza kujichuja, tukabaki wachache. Ila kwa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, vitu vilivyozidi kuwa vizuri, wengine nao walitamani kuongezeka, na hata hivyo kuna wanachama wapya ambao wameongezeka kupitia vitu vizuri ambavyo wameviona. Kikubwa zaidi tunasikilizana sisi wenyewe, tunasikilizana kama wakulima na kule kupenda teknolojia ambazo tumeletewa ndio kitu ambacho kinazidi kutuleta pamoja. Kwa hata nikitaka niondoke, nasikia kesho kutwa vinakuja viazi lishe, sijui, sijawahi kuviona. Kwa hiyo nashawishika tena kuendelea kuwepo. Nikitaka kufanya hivi, labda kesho naletewa nguruwe bado hajazaa, na mimi natakiwa niwe kwenye mnyororo wa thamani, nashindwa kuondoka, najikuta Na mimi niwepo ili niendelee kupata. Kwa hiyo kitu ambacho kinatuweka pamoja zaidi sasa hivi kuweka na kukopa, ambako kunasababisha mimi nisiwe natoka nje ya kikundi kwa sababu ya kuna kuweka na kukopa. Kuna faida nyingi kwetu ndani ya kikundi. Kwa sisi wenyewe tunashawishika, kifupi, bila kushawishiwa na mtu mwingine, sisi wenyewe tunashawishika kutokana na vitu vizuri ambavyo RECODA anatuletea. Miche, tunalima viazi lishe, tayari tuna mbuzi nyumbani huko, tuna nguruwe, tunalima, tuna migomba ambayo tunakata mikungu majumbani kwetu huko. Sasa tayari tuna hela. Hela zetu tutaziweka wapi? Ndio akatungia mfuko wa kuweka na kukopa. Kwa hiyo kipato akitokana na kikundi hiki, ila mwanachama mwenyewe jitihada zako binafsi za huko ambako ulichofundishwa ukakipeleka shambani kwako, kule ndo unapata kipato ambacho unakuja kuwekeza sasa kwenye mfuko wa kuweka na kukopa.
Na pia tuwasaidie na mbegu. Binafsi kwangu nimewafundisha watu wa migomba kama wanne na nimetoa machipu maotea, nikawasaidia maotea 40. Na wao wale pia ambao sio na kikundi wanaendeleza ile teknolojia kutokana na mafanikio makubwa ambayo wameyapata. Kwa hiyo kama kikundi tunajifunza, lakini pia na jamii iliyotuzunguka tunawafundisha au wanachukua kwetu kutokana na mashamba yetu kuwa bora zaidi.
Mradi wa RECODA na RIPAT walifika wilaya ya Mvomero na andiko lao na kitu ambacho wanahitaji kufanya, teknolojia ambazo wanahitaji kuzifanya wilaya ya Mvomero. Walipofika pale wakaelezea, walivyoelezea wilaya ndio iliyowapangia kata kwamba kutokana na mradi wenu jinsi mlivyoandika, mnataka vijiji ambavyo vinazunguka maeneo ya SUA, itabidi muende kata fulani na kata fulani. Kwa hiyo wilaya ndio iliyopanga kwamba mtaenda kata fulani na kata fulani, na wilaya ikapanga mratibu kiungo, mtaalamu kiungo atakayeunganisha shughuli za RIPAT SUA na halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo tulipotoka pale tukaja kwa kata, ofisi ya kata. Ofisi ya kata pale wakaelezewa, wakaita mkutano wa serikali ya kata. Mkutano ule wakaelezewa, walivyoelezewa kata na yenyewe inachagua kijiji. Tulivyopewa kijiji tukaja kijijini, serikali ya kijiji ikaita mkutano wa hadhara. Watu wa RIPAT SUA wakaelezea mradi wao na lengo. Kwa hiyo wale watu ambao walipendezewa siku hiyo waliamua kujiunga, kuunda vikundi. Kwa hiyo vikundi viliundwa siku hiyo ya mkutano wa hadhara. Hawakuchagua, ni mkutano ulitangazwa pale, watu wa SUA wakaelezea mradi wao na lengo. Kwa hiyo wale waliosikia pale ambao walipendezewa waliamua kujiunga na vikundi. Kwa hiyo hapo ndivyo vikundi vilivyoundwa na uongozi wa muda ukachaguliwa pale pale, ndivyo ilivyokuwa. Alafu kuhusu kuenea kwa mradi kwa sasa, yani unaenea kutokana na teknolojia ambayo imewekwa hapo. Kuna kitu kinaitwa solidarity chain. Kwa mfano, wakulima wamepewa mbegu miche 10 10. Unaambiwa kwamba ukishapanda shambani kwako na wewe unatakiwa kuwapa wakulima wengine watatu ambao wako nje ya mradi, wakulima wengine watatu miche 10 10, na wale watatu watakaoenda kupanda tena na wenyewe watawapa wengine watatu. Kwa hiyo teknolojia itaenda inaenea kihivyo.
Kwa leo hasa imetokana na jambo kubwa ambalo tunalifanya kwa hapo SUA. Tuna mambo ambayo ni kama tunajadili, lakini hasa ni tunajadili mfumo wa RIPAT na namna ambavyo utachukuliwa ule mfumo na wadau wengine wa maendeleo, lakini pia na serikali kwa ajili ya kuwapelekea wakulima ili waweze kupata maendeleo ambayo mnayaona kwa wenzenu hapa. Kwa hiyo hii safari imetokana na hilo, lakini pia katika mojawapo ya mambo ya kufanya katika haya mafunzo ni kutembelea wakulima ambao tayari mmefanya hivyo. Kwa hiyo sasa leo ndio tumekuja kwa kutembelea hapa, na hapa kuna wageni mbalimbali wametoka maeneo mbalimbali kutoka Kwenye nchi yetu. Na makundi hayo naweza nikayaweka katika kundi hapa. Kuna wafanyakazi wa RECODA, kuna wale wa SUA, lakini kuna wageni wengine. Mimi labda niseme tu kwa makundi. Wale ambao ni wafanyakazi wa RECODA, nafikiri akina Laiza mnawafahamu, labda wanyooshe tu mikono, mnaweza mkawaona. Hao si mnawafahamu eh?
Sawa.
Ehe, hao mko nao siku zote hao. Lakini na sisi ambao pia ni timu ya RECODA, lakini mara nyingi sisi hatuko kwenye mradi huu. Kwa upande wa SUA, kwa sababu mradi huu unafanyika pamoja na RECODA na SUA, yuko Dr. Malisa, nafikiri sijajua kuna mwingine.
Wako wengi wengi sana.
Wale timu ya SUA. Kwani timu ya SUA? Hebu nyosheni mkono.
Ni wengi.
Okay, sawa. Hao mnaowaona hao. Lakini kuna kundi lingine la wageni, labda hilo nitamuomba Dr. Malisa aweze kusema kwa sababu yeye anafahamu vizuri.
Asante. Tuna Wizara ya Kilimo, naomba wakuone. Bwana anatoka Dodoma kwenye Wizara ya Kilimo. Tuna TAMISEMI, lakini TAMISEMI alipata dharura, sasa ndio yuko mjini Morogoro, kwa hiyo huyo tutakuwa naye kesho. Lakini vile vile tuna chuo cha Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, yuko hapa Bwana Matemba. Alafu tunao wataalamu wetu wa halmashauri za wilaya, tuna Mvomero Manispaa na Morogoro mjini. Wao bahati nzuri kwenye upande wa serikali zimekamilika. Tulialika pia kilimo mkoa, yeye amesema atakuja kesho, leo ana dharura. Alafu tunao wageni wa kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali. Tuna Inades Formation Tanzania kutoka Dodoma, tuna ANSAF, tuna Rukonge Simoni hapa lakini alikuwepo. Watu wa PELUM na MVIWATA nimeambiwa watakuja kesho, lakini tuna Sustainable Agriculture Tanzania. Haule ameenda wapi tena? Ah, yupo Haule pale. Sawa. Alafu tuna wataalamu wetu kutoka SUA, hao wameshatambulishwa, ila tunao wanafunzi wetu wa chuo
Adoption ya technologies mbalimbali kwa wakulima.
mwitikio wa teknolojia mbalimbali.
Ehe, sasa hiki kimeniimpress, nimeona ni mahali pake kabisa. Kitu ambacho nataka kuwapa neno langu ni kwamba vikundi vinapoanzishwa au chochote kinachokuja, hata kama ni mradi unapoletwa, usiletwe kwa maslahi kama vile nilivyotangulia kusema. Mtu anapokuja kukuletea kitu anataka wewe kushika kile kitu kiendeleze, lakini kama tutakuwa na yale mawazo ya kusema kwamba mradi umefika tapata kitu, hatuwezi kuendelea. Nilisoma kitabu fulani mambo ya rural development nchini China. Walikuwa maskini kama sisi, lakini saizi wako juu sana. Na walichokifanya ndio mnachokifanya nyinyi. Walianza vikundi kama hivi, wakafanya kazi, wakaweka akiba zao, lakini sijajua kwenu akiba zenu mnaziwekaje za kukopeshana. Wakafikia mahali pa kufungua benki zao. Kwa hiyo kama mtamaanisha, kwa sababu Watanzania tuna tabia ya kwamba tukifanikiwa mahali fulani tunaona kila kitu ni sawa. Yaani unapoweza kuingiza shilingi 20,000 unaweza kutumia 15,000. Huwezi kwenda mbali. Hakikisha unatumia shilingi elfu kadhaa na kadhaa zinabaki za kutosha kama inawezekana. Yaani kusiwe na matumizi ambayo sio ya lazima, ya anasa tuseme. Kwa mfano, wewe una perfume unataka ukanunue na nyingine wakati nyingine haijaisha. Au hukupanga kununua kitu dukani, unakutana nacho tu unanunua ghafla. Kaa fikiria hiki kitu kina sababu ya kununuliwa ghafla. Sio kuwa wabanifu, lakini kuwa watumiaji wazuri wa vile ambavyo mtakavyovipata kwa sasa. Kwa sababu nadhani hatua yenu itakuwa imeenda mbele zaidi ya wengine ambao hawapo kwenye kikundi, si ndio? Kama mtoto wako alikuwa hana viatu vya kwenda shule, sasa hivi wanavaa viatu, si ndio? Na inawezekana kama alikuwa anatembea kwa mguu utanunulia baskeli. Sasa muhakikishe kile kitu mnakishikilia kwa umakini. Na kilimo chenu kisiishie kama wakulima, kiende kwenye ujasiriamali. Ndio lengo letu hasa la kubadilika. Yaani kilimo Kiende kwenye ujasiriamali, na ikiwezekana msiuze hizi bidhaa kama zilivyo, mzitengeneze katika ubora zaidi. Ninazungumzia nikirifaa kile kitabu cha Wachina nilichosema kwamba walikuwa wanazalisha, wakaona kuzalisha haitoshi, wakauza, wakaanza kuvitengeneza vitu vyao na kuviuza. Sawa? Sisi tunanunua simu hizi huku, lakini ukienda China unaweza kukuta simu unayoinunua ni kwenye mafungu ya nyanya. Mimi nimepewa simu na shemeji yangu ya HTC. Nikamwambia, yani simu ya ajabu, ina vitu vingi vya ajabu. Nikawa katika shughuli zangu za kikazi huko kwenye kata ikaharibika. Mwanangu kaenda China nikamtuma akaniletea HTC, nikamwambia hii sio yenyewe. Na ni kweli baada ya muda fulani ndio zile za kwenye mafungu ya nyanya. Umenielewa? Ukienda kule wenzako wanakuambia unataka kijiko tukiandike jina lako. Sasa na sisi tunataka tufikie kule. Yaani tusipokee tu teknolojia tukaimbe teknolojia, zile teknolojia tuzifanyie kazi na ikiwezekana tuzisomee. Umenielewa? Wewe sio afisa kilimo lakini una haja ya kusoma masomo ya kilimo ili ubobee zaidi, na ni rahisi tu, sio lazima uende chuo kikuu. Umenielewa? Ni wewe mwenyewe kuzama kutafuta pia vitu kwa dhati. Kwa hiyo mimi maneno mawili matatu, lakini nimechanganya vitu vingi, nadhani nimenipata.
Sasa hivi inavyoonekana, kuanzia tangu mradi umeanza ule mchakato mpaka mlipofikia hapo awali, mmeeleza wenyewe kwamba mlianza wengi, lakini baadaye wakabaki wachache ambao mnaongea lugha moja, na ina maana mpaka mnafikia hapa, mpaka mnafikia huko mlikotoka, mpaka mnapewa zawadi kwa ushuhuda mmeeleza hapa, ina maana nyinyi mmehitimu. Sasa mimi nilifikiria kitu kimoja au ushauri mmoja. Nyinyi muwe mabalozi wazuri wa kupeleka hiyo teknolojia kwa wenzenu. Hilo la kwanza. Lakini pia ningependa nitoe ushauri waratibu wa mradi huu wawe wanawafanya wale ambao wamehitimu, nyinyi kama wakulima viongozi, ili muweze kupeleka hizi teknolojia mlizopata kwa wadau wengine wa kilimo. Huo ndio ushauri wangu.
Kama 50 na tukakusanyana, tukaanza kutoana elimu. Pia watu wa kutoka SUA wanakuja kutoa elimu jinsi ya ufugaji, ulimaji. Basi kweli tukajaribu kuwapata mama wengi wakapatikana, lakini wababa walikuwepo, lakini baadaye baada ya kuanza kulima wakaanza mmoja mmoja kutoroka. Basi kwa tumebahatika tuliokuwa nao mama wengi, na ndio hawa wapo tu wengi, ila kwa sasa kutokana na kulikuja huku ghafla, ila wengine hawapo wanaume tupo.
Mimi nilikuwa napitia njia ya mikutano. Kwa mikutano pale ndio nilikuwa natoa teknolojia zote pale kwenye mikutano. Lakini sasa nimekuja kwenda mbali zaidi kusema kwamba kumbe ukiongea tu lazima tufanye ndio watu wafanye nini, waige. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimeanzisha haya mashamba tofauti, maana nimeanzisha tena natumia wakulima hawa ambao wapo kwenye mradi huu, naanzisha mashamba darasa kwao. Mashamba darasa kama mfano kusema kwamba mwaka huu nimeanzisha mashamba ya kilimo cha alizeti. Kwa hiyo nimechukua wakulima hao, mmoja wapo ni kuna mkulima huyu wa Mkuyuni. Kwa hiyo nimeomba shamba lake, nimetengeneza pale shamba darasa la kilimo cha nini? Cha alizeti. Kwa sababu wao sasa hivi wameshaelewa, ina maana mimi sasa situmii nguvu kubwa. Kwa nikisema tu kwamba shamba darasa, mtu anajua kusema kwamba nini ambacho tunafanya nini. Kumbe lengo kubwa ni kusema nini? Teknolojia. Kwa hiyo sasa hivi tunatumia sana elimu ya mashamba darasa, yani maana yake elimu kwa vitendo kuliko zile nadharia ya kuzungumza kwenye mikutano tu. Ndio tofauti wake.
Samahani, swali la mwisho, samahani.
Asante.
Sasa hivi una wakati kabla ya mradi ulikuwa unawezaje kufanya tathmini ya utendaji wako na sasa hivi kwenye mradi?
Ndio.
Kabla labda tuanze kabla ya
Okay. Kusema kwamba yani unajua kwanza si maafisa ugani. Unaweza kuwa tunajitahidi sana lakini mtu impact yake ifanye nini haionekani. Ina maana zamani mimi nilikuwa nafundisha kweli. Lakini sasa kujifanyia tathmini mwenyewe, kujievaluate nilikuwa bado ni shida kusema kweli. Sema kijana huyu anajitahidi kwa anajitahidi sana lakini amefanya wapi? Tumeelewana? Kwa sababu kumbadilisha mtu ni mchakato. Kumbadilisha mtu ni mchakato. Lakini sasa hivi maana kujievaluate inakuwa rahisi kusema kwamba wale ambao nimewafundisha pale teknolojia ile wameenda kuitumia kwenye mashamba yao, maana tunapita. Kwa hiyo hapa inakuwa rahisi tu kujievaluate. Na mimi ni kwamba kwa ushuhuda huu labda tuenda hata sehemu nyingine. Unajua vitu hivi kuna sehemu nyingine ukimuuliza kusema kwamba hivi afisa gani mnamjua? Sema sisi hatufanye nini? Hatumfahamu. Sababu nini? Kwa sababu afisa gani tunakuwa mbali na nini? Na wakulima. Mtu mwingine anatembea kwa mkulima mmoja mmoja, utafikia wote kijiji kizima? Haiwezekani. Tumeelewana? Mkutano mkubwa, amekuja bosi wako anamwambia bwana sisi huyu hatufanye nini?
Hatumfahamu. Sasa sisi ndio hivi, yani kusema kwamba vijiji vyote ambavyo navisimamia nane, ukienda sehemu yoyote ile kusema kwamba hata kama nikicheka tu unajua huyu jamaa amepita huko. Asante.
Katika mkutano wa kijiji, wananchi wote, na tunaelezea kitakachofanyika na huo mradi, alafu wananchi wanauliza maswali. Baada ya kuridhika na tunachokielezea, tunawaambia wananchi wenyewe wachague watu 35 watakaopokea huo mradi, alafu watakuwa mabalozi wa maendeleo. Watakachojifunza watafundisha wengine. Kwa hivyo wananchi wenyewe wanachaguana kwenye mkutano wa kijiji. Hatuachi ya kwamba tunataka tukirudi ndio tukute listi ya wanakijiji kikundi. Hapana, tunataka wachaguane hapo hapo na kila mtu aseme kweli ninataka kikundi. Idadi isipotimia ndio tutawaambia mkawaambie na wenzenu ambao hawakuwepo. Lakini pia ili tuweze kuendesha huo mkutano wa kuunda kikundi, lazima tuwe na wananchi wa kutosha. Kama tunataka watu 35, basi wananchi wawe zaidi ya 60. Kama tunataka kaya 70, watu wawe zaidi ya 100 na kuendelea, ili watu wajichague vizuri. Kwa hivyo mwananchi baada ya kuelewa mradi utakachofanya ndio anajiunga kwenye mradi kwa hiari. Na kama walivyosema, kuna wengine watajiunga pale mwanzoni wakifikiria. Wengine huwa wanasema tumeambiwa tunaletewa mbuzi wa maziwa, mimi nimekuja kupokea mbuzi. Lakini mbuzi huwa anakuja baadaye, baada ya kuchuja wanakikundi na kuwa na uhakika hawa wana nia ya kuendelea. Kwa hivyo wanaanza na teknolojia ya migomba, kuchimba mashimo ya migomba ambayo ukubwa wake ni futi 3 kwa 3 na 3 kwenda chini. Kwa hivyo hiyo huwa inawachuja watu ambao hawakuwa na nia kweli. Baada ya hapo tunaleta teknolojia zingine. Wao wamesema mahindi, lakini tunafundisha teknolojia kadhaa za jinsi ya kuandaa shamba kwenye kilimo hifadhi au kilimo cha mahindi. Tunakuwa na mashimo tunaita jembe la mzabia, mashimo ya mbegu 9, kilimo cha kawaida na matuta ya kufunga. Kwa hivyo tunalinganisha ili mkulima aone teknolojia ipi ni nzuri. Na nafikiri sasa hivi hapa tumeshafanya hivyo misimu miwili, si ndio?
Naam.
Pia kuhusu mihogo tuliwaletea aina 6 za mbegu, tulitoa TARI Kibaha tukawaletea wakajaribisha.
Za mbegu.
Baada ya kulima zile aina 6, wao wenyewe wanaamua mimi nitachagua aina gani nitakaoendelea kulima kwangu. Na hata viazi lishe tulileta aina zilikuwa ngapi? 6.
Viazi lishe ilikuwa tatu.
Viazi lishe
Mihogo zilikuwa aina tatu, viazi ndio zilikuwa aina sita.
aina 6, mihogo aina 3. Kwa hivyo wakulima baada ya kulima tunawafundisha mpaka kwa mfano viazi lishe, mpaka kutengeneza bidhaa kadhaa kutokana na viazi lishe. Lakini pia wanakula, wanasikia ladha yake, wanaweza kufanya uamuzi ya kwamba mimi sitaki hiki kiazi, nataka hiki. Lakini soko pia, hapo mwanzoni tulipoanza kulima, SUGECO walisema wanahitaji viazi, lakini wanahitaji viazi aina 2. Kwa hivyo mkulima anayelima anatakiwa kulima hivyo viazi aina 2, aina ya Jewel na Mataya, ambayo ndio vina njano iliyokolea sana. Kwa hivyo kulingana na soko na kulingana na matumizi ya mkulima, wanaweza kuchagua ndizi ya kitu wanachotaka. Kwa hivyo hili shamba darasa kama tulivyosema, kazi yake ni wakulima kujifunza, na wanachojifunza hapa wanatakiwa wakafanye nyumbani kwao. Kwa hivyo mkulima mmoja mmoja tunategemea angalau achukue kitu kimoja kwenye hili kapu aanze kukifanyia kazi kule, kitu kimoja au zaidi akafanyie kazi kule shambani kwake. Kwa hivyo kama alivyosema, kuweka na kukopa pia huwa ni Tunawafundisha unaweza ukajiwekea akiba na ukachukua mkopo ukarejesha ili kujiendeleza. Kwa hivyo hela ya kuweka na kukopa ni ya mwanakikundi mmoja mmoja, mradi hautoi hela yoyote kwenye kuweka na kukopa. Nafikiri nikaribishe.
Hujajengewa vizuri, unaona kwamba sasa kama amekuja huyu mimi nitakuwa wapi? Tumeelewana? Lakini sasa maafisa ugani tumejivunia sana kusema kwamba tumeongezewa nguvu. Tusema kwamba tumepewa wakulima vichocheo. Wakulima vichocheo kwa sisi tunasema wakulima wagani. Yaani ugani wa mkulima kwa mkulima. Kuna kwamba unajua tofauti ya mimi kutoka mbali kuja kumwelekeza mkulima hapa kiteknolojia fulani. Kumbe amefundisha mkulima wa pale eneo pale eneo husika, na mimi tukiwa hapo tumeambatana naye kwa kufundisha wakulima wengine. Kwa hiyo nishaje kusema kwamba nasema kwa wale wageni ambao wametutembelea, sisi kama sisi tumefarijika sana. Na tupo bega kwa bega na vikundi, tunafanya nao kazi bega kwa bega. Kwa kudhihirisha hilo ni kwamba nakundi basi tusogee kidogo hapo. Kwamba tusogee kidogo hapo. Hawa mimi ni Muhehe, nimetoka Iringa huko. Hawa wenzangu ni Waluguru. Tumeelewana? Lakini kwa sababu tunafanya nao kazi kwa pamoja, basi tuna vitu vingine ambavyo tunafanya nini? Tunashirikishana kwa pamoja. Muse wose muse. Muse wose muse ae muse wose muse tuwateng. Muse wose muse. Muse wose muse. Muse wose muse. Ah muse wose muse. Mtengele Malisa. Mtengele Laiza. Mtengele Lalala. Oh, muse wose muse. Muse wose muse. Ah muse wose muse. Watengele wageni. Mtengele Malisa. Mtengele Laiza. Muse wose muse. Oh muse wose muse. Ah muse wose muse. Oh muse wose muse. Oh muse wose muse. Oui. Wa. Oui. Asante, asante, asante.